Kundi la Hamas liliundwa ili kuanzisha taifa la Palestina badala ya taifa la sasa la Israeli. Sheikh Ahmad Yassin akiwa na Abdulaziz Al-Watish ndio walioanzisha kundi la Hamas kunako mwaka 1979. Kundi hili liliibuliwa kutoka shirika la misaada la Abjam Haibu Islamia lililoanzishwa mwanzoni mwa mwaka 1970. Ismail Haniyeh, mzaliwa wa Januari 29, 1962, ndiyo mwenyekiti wa sasa wa ofisi ya kisiasa ya Hamas. Hadi kufikia Machi 5, 2024, zaidi ya watu 31,000 wameuawa katika vita vya taifa la Israel na kundi la Hamas. Kati ya hao watu 30,228 ni wa Palestina, huku 1,810 ni wa Israel. Waandishi wa habari 98 wameuawa huku zaidi ya wafanyakazi 130 wa shirika la Umoja wa Mataifa misaada na kazi kwa wakimbizi wa Palestina wameuawa pia. Licha ya sintofahamu kuhusu mwisho wa vita kati ya Israel na Hamas, baadhi ya nchi zimeshindwa kuonesha upande wa kusaidia kwa sababu ya kuhofia mtafaruko zaidi wa kisiasa katika nchi zao, huku nchi nyingi zikilaani mauaji ya kikatili yanayoendelea katika vita hivyo. Hamas wametajwa kuwa kundi la kigaidi la Israel, Marekani, Uingereza, Umoja wa Ulaya pamoja na mataifa baadhi yenye nguvu ulimwenguni. Kundi hilo lilipata kuungwa mkono na miongoni mwa Wapalestina wengi ulimwenguni, huku Yemen, Iraq, Saudi Arabia, Afghanistan pamoja na Lebanon ni miongoni mwa mataifa yanayodaiwa kuisaidia kwa ukaribu kundi la Hamas katika operesheni zake. Hawa ndio Hamas. Ulikuwa nami Goodluck Cleophas. Endelea kutazama makala fupi zinazokujia kiganjani mwako. YouTube, Facebook, Instagram na TikTok, andika jina Goodluck Cleophas underscore kijana mdogo. Uwe na siku njema.
It's my feel good